Wanatafutwa kwa sababu shetani anajua kwamba hawa watu nikiwaacha wataendelea kunipiga, wataendelea kunihangaisha. Kwa hiyo ngoja niwamalize haraka. Kwa yule mwanamke alipokimbia uzao wake, shetani yule joka akasema, nitapigana nao, nitapambana nao. Alafu akatoka akakaa akasimama juu ya mchanga wa bahari, maanake kwenye makao ya yule joka. Ndio maana watu wakitaka kwenda kuzimu, unakuta anaenda baharini, anachukua mayai, anatupa mayai baharini, alafu bahari na inaachia, anadumbukia ndani. Ndio maana anasema shetani akafanyaje? Akasimama kwenye mchanga wa bahari, maanake kule chini kilindini. Maanake kama hii ni bahari, haya ni maji yanafika kule juu, maanake hapa chini kwenye floor akaweka makao yake pale. Unajiuliza aliwekaje makao? Yesu ni roho, yeye ni roho, kwa hiyo anaweza kukaa popote. Kwa hiyo unaona vita ya mwanamke na uzao wake ikaanzia pale, lakini tunaona ilianzia kwenye Edeni kwamba mwanamke na uzao wake watatafutwa, yaani wewe ukimuwahi unamponda kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwanadamu akimuwahi shetani anamponda kichwa. Ndio maana mchawi ukimuwahi unamkanyaga. Amen. Ndio maana mtu ambaye ni wakala wa giza ukimuwahi unamtandika vizuri, unamkomesha, unamnyonga. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho, na unayemnyonga sio yeye, unamnyonga ile roho iliyomo ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nikisema kuua mchawi, jambo la kwanza naua ile roho iliyomo ndani yake. Amen. Na ikiwa ile roho iliyomo ndani yake hataki kuiacha, kuna wakati mwingine anaweza akafa ghafla, kwa sababu mchawi akienda kuroga anafanya hivi, akienda kuroga haendi mwili, anatoka roho humu ndani, anatoka ile roho ya uchawi inatoka, ndiyo inaenda kuanga, mwili unabaki nyumbani. Ukitandika ile roho, kwa sababu unapobaki nyumbani ili awe hai inabidi aende kule, akirudi akaingia tena kwenye mwili wake, anakuwa ni mwanadamu ila mwenye roho ya uchawi ndani. Wakati akiwa ameenda kuroga, ukimnyonga kule kule, anashindwa kurudi ndani ya mwili ule, mwili utabaki na ataendelea, kwa sababu ili mwili usife, kuna roho nyingine inabakizwa mle. Hii roho ya uchawi imeenda, halafu ile roho inabaki ya kulinda mwili. Sasa yeye akienda kule akapigwa kule, ule mwili wake huku anashindwa kuingia tena. Akishindwa kuingia, ndio yule ambaye unakuta anaanza kuugua, anaanza kuugua magonjwa hayaponi, au nakuta amepigwa kule bomu, alafu huku anafariki kimwili. Ndio mtu nasikia ameamuka, amekufa, ameamuka alipoenda shamba akafia kule. Ni kwamba inawezekana ni mchawi alitandikwa kule akiwa kwenye kuanga, hakurudi kwenye mwili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maana yake ukimpiga, ndio maana usiku wa manane unatakiwa upigane vita vya kiroho. Usiku wakati wametoka, ndio unawakamata, unasema katika jina la Yesu ninakamata mchawi yeyote aliyetoka kwenye mwili wake usiku wa leo, ninamnyonga asirudi kwenye mwili wake kwa jina la Yesu. Ukinyonga namna hiyo, matokeo Anakufa ghafla. Kuna mwingine utamnyonga, alitoka kwenye mwili akavaa mwili wa paka. Alipovaa mwili wa paka akaenda kuanga. Wewe wakati unaomba ukamfyatua akiwa paka, yule paka ukimfyatua unakuta paka amekufa mahali, amekufa ghafla. Sio paka, ni mtu ambaye ilimfyatua usiku wa manane, alikuwa amejigeuza. Kuna watu nataka leo, kesho na kesho kutwa mpaka Alhamisi nataka nifanye kazi. Kuna watu nimepewa taarifa ya kiroho. Kuna watu mahali. Amen. Kwa hiyo wewe unajua kwamba unapoomba ukiwa na maarifa ya kiroho ni rahisi kushinda. Mchawi ni mtu ambaye ni binadamu kabisa wa kawaida, wala hana shida, ila ile roho iliyomo ndani yake hiyo ndio inamfanya anakuwa mbaya. Hiyo ndio inafanya anaua mtu, anakufa kabla ya wakati wake. Mimi wanakataa mtu anakufa kabla ya muda wake, mara anakufa ni mtoto, mara anakufa ni kijana. Biblia inasema anayetakiwa kufa ni mzee mwenye miaka 80 na kitu. Hiyo Biblia inasema. Maana yake kabla ya hapo mtu hatakiwi kufa. Maana yake kuna wachawi wengine ambao wanaua watu kabla ya wakati wao. Ndio maana lazima kanisa la Bwana liinuke kwa ajili ya watu wa namna hiyo, lisimame kwa jina la Yesu. Haleluya! Ndio maana lazima kanisa la Bwana liwepo, liwasaidie watu, liwasaidie. Kanisani sio kuingia na kufanya misa. Kanisani panatakiwa pawasaidie watu watoke kwenye mateso, waishi maisha ya furaha, waishi miaka yao, waishi miaka yao. Hakuna kifo cha mapema, hakuna kufa mapema. Wazazi watazika watoto wao. Ni lazima mtoto azike mzazi wake na akiwa ni mzee. Lakini leo unakuta watoto wanakufa kabla ya wazazi wao. Mzazi sio Biblia. Biblia inasema ni lazima mzazi azikwe na mwanaye na akiwa ni mzee. Akiwa ni mzee. Sasa leo kwa sababu ya vita ya shetani juu ya uzao wa mwanamke, leo hii wanadamu wengine shetani anawatafuta, wengine shetani anawawinda, anatafuta kuangamiza wakati wakiwa bado wadogo, wakati wakiwa bado ni vijana, wakati bado wana ndoto, bado wako shule. Wengine unakuta anaenda shule, yuko kidato cha kwanza anafariki, yuko kidato cha pili anafariki, yuko kidato cha tatu anafariki, anamaliza form 4 anaenda form 5, wanarudisha msiba nyumbani, kwa sababu ile roho ya uchawi iliyo kwenye kijiji, iliyo kwenye mtaa, hiyo ndio inawatafuta. Ninaamuru kwa jina la Yesu, ile roho ya ushamasa na isije. Haleluya. Watu unakuta watu, mtu anashangaa ameenda mpaka chuo kikuu, kule kule anakutana wachawi wako kule chuo kikuu, wanakutana naye, wanasema huyu mtu hatumbakizi. Mwingine anakuja anatoka, amefanikiwa, amepata kazi, anakuja kijijini kwao, amekuja kuwatembelea, alafu machawi ya kijiji yanasema huyu mtu tunamuua, hatarudi tena, tunataka hii familia tuikomeshe. Tunawatafuta wachawi wa namna hiyo ambao wanaua watu kabla yao, kuna watu mapema, hao ndio tunawatafuta kwa jina la Yesu. Lekapashatakata tunawatafuta kwa jina la Yesu. Sasa wewe unakuta mtu anakufa kabla. Kuna mtaa mmoja, siusemi kwa sababu naujua wote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwenye ule mtaa watu wa aina fulani fulani wanakufa, watu wa aina fulani. Tena wanaokufa ni wale ambao wanakuta kwenye familia.
Ndio waliosimamia familia. Unakuta ndani ya familia ametoka mtu mmoja, amechomoka, amekwenda, amekuwa tajiri, anaisaidia familia. Familia hiyo inafanikiwa kwa sababu ya yule kijana, familia hiyo inafanikiwa kwa sababu ya yule mtoto. Yule aliyesababisha familia kufanikiwa ndiye anayetafutwa. Wanaoa mapema, anakuja kijana ametoka kazini, anasema naenda nikale sikukuu nyumbani na wazazi wangu. Akifika nyumbani anakufa, au akitoka akirudi kazini wanamlisha msiba. Nakataa kwa jina la Yesu. Sema nakataa, sema nakataa, nakataa, nakataa. Watoto wangu hawatakufa, nakataa. Lazima ukatae, lazima ukatae. Unakataa, unasema hafi mtu hapa. Na ili sasa uweze tafuta madhabahu nzuri yenye nguvu inayokusaidia. Mimi nawaambia watu usife na tai shingoni, kwa sababu unaweza kuta kuna mtu mwingine unakuta, jamani, madhabahu hazilingani, makanisa hayalingani nguvu, yanatofautiana. Sasa tafuta kanisa lenye nguvu, nenda ukae pale, abudu pale, tafuta pasta ambaye ana maarifa ya kiroho akufundishe kupigana vita, uishi. Amen. Mtu anayenisikiliza mwanangu, hautakufa mapema, hautakufa mapema, hautakufa mapema. Lazima Bwana akupe uhai, lazima akupe afya, lazima akupe uzima. Biblia inasema miaka 80 kwenda mbele. Biblia inasema tukiwa na nguvu 80, ukipigana sana unatoka miaka 120. Pigana sana. Yaani wewe ni mtu wa kupigana, unapigana usiku, unapigana mchana, unapigana usiku, pigana. Usidanganywe kwamba ukipigana unakufa haraka, ukipigana ndio unaongeza miaka. Daudi alipigana vita sana, akatoka miaka 120, na ndiye akasema miaka 70 ya kuishi, tukiwa na nguvu 80. Na akasema ukipigana sana kama Daudi unatoka 120. Toka 120. Mama uliyeko hapa, hautakufa mapema. Leo na kaseri na kaseri na kaseri mauti, magonjwa yoyote, na kaseri mauti na magonjwa kwa jina la Yesu Kristo. Na mchawi yeyote mahali alipo ananuna, subiri. Ukisikia mtu yeyote ananipiga vita, ama ni mchawi au ni mganga wa kienyeji, hawa watu wawili hao wakisikia sauti kama hii wanatamani jamaa, mbona yuko hapa, nitawapiga mpaka waeleweke. Na hawanifanyi chochote, hawanifanyi chochote. Mimi nimetumwa kwa ajili ya kazi, nimetumwa kwa ajili ya Bwana. Wachungaji hawafanani wala walingani, kila mmoja ametumwa kwa namna yake. Kuna wengine ni fyeka fyeka, kuna wengine ni piga piga. Piga nasema jamani, twende wote, twende wote, wabaya na wewe, mimi hakuna haya. Mimi nakutwanga hata kama uko kanisani, nakutwanga. Hata kama ni mchawi yuko kanisani, nakutwanga, siangalie mtu. Ukija kanisani utubu, uache uchawi, uache uganga, uwe salama, twende mbinguni. Basi. Basi. Ukija kutubu tunakuwa marafiki. Ukija hapa na bado unaendelea na kutwanga na uchawi wako na uganga wako, kwa jina la Yesu. Lazima, lazima kieleweke.
Ila kapasete.
Kwa hiyo wewe unatakiwa ujue kwenye ulimwengu huu tuna vita na shetani, na wanawake maskini ya Mungu wao walishatamkiwa kwamba uzao wao utatafutwa na shetani. Ndio maana unazaa mtoto anaharibika, alikuwa yuko vizuri, unazaa mtoto baadaye anabadilika,
Anabeba mimba miezi 9. Unajua kwa nini Biblia inasema, ukisoma Biblia inasema nitabariki uzao wa tumbo lako. Kila mtu huwa anatoka ndani ya tumbo, na tumbo linakuwa ni kama incubator. Incubator ni kile kifaa au ile mashine ambayo anawekwa mtoto aliyezaliwa akiwa hajatimiza umri wake, wale njiti anawekwa kwenye incubator, anakaa mle mpaka anapofikisha siku zake alizotakiwa kuzaliwa, baadaye anatolewa. Kwa hiyo tumbo la mwanamke ndiyo incubator ya kila mtu wakati anasubiria kuja duniani kutimiza lile kusudi aliyopewa na Mungu.
Kama asingekuwepo mwanamke ambaye alikuwa na tumbo, mimi nikapitia kwake, nisingekuwepo hapa. Maana yake mwanamke mmoja anatakiwa awepo mahali ambaye akizaa anazaa watu ambao ni machazi, anazaa watu ambao wanaweza wakateketeza wakatetemesha ulimwengu. Ni lazima awepo mwanamke aliyekuwa aliye na tumbo lenye kuzaa watu wa aina fulani.
Sasa asipotokea mwanamke, kama asingetokea Mariamu, Yesu asingezaliwa kama mtu. Ingawa kwa sababu wanaume si walikuwepo, kwa nini Mungu akusema nataka nichukue mwanaume mmoja nifanye maajabu? Mwanaume mmoja abebe mimba ya Yesu, maana si kwa njia ya Roho Mtakatifu, si yeyote anaweza kabeba. Kwa nini akumtumia mwanaume?
Ikabidi amngemeleka.
Najiuliza, kama kipindi hicho asingekuwepo mwanamke yeyote, Mungu angefanyaje? Maana akili za Mungu hazichunguziki, angejua cha kufanya.
Lakini alijua kwamba tumbo ndio linaweka watu wa aina fulani. Kwa hiyo lazima nitengeneze mtu nimuweke ndani ya tumbo la mama mmoja anakaa Itimia, mama mmoja anakaa Machame, mama mmoja anakaa Sengerema, mama mmoja anakaa sehemu fulani. Anaweka tumbo, ndani ya tumbo lake anaweka mtu. Kale katoto kanakaa miezi 9, alafu kanazaliwa. Kakizaliwa kanazaliwa ni kajitu kwenye ulimwengu wa roho ni jitu.
Mtoto unayemzaa usiwaze ni mtoto wa kawaida, kuna kitu anacho, kuna kitu anacho. Yawezekana huyo ndiye mnadhiri wako, huyo ndiye mkombozi wako, ndio maana anawindwa.
Huyo ndiye mkombozi wako, ndio maana anawindwa. Wale watoto wenye hatima wanawindwa sana, wanatafutwa sana kwenye familia. Wale ambao wanaisaidia familia, hao ndio wanatafutwa. Nao tunataka Bwana warudishe, maana Bwana ni wa kurudisha, Bwana ni wa kurudisha tena kwa jina la Yesu.
Wale watoto ambao hawana vita sana na hatima zao ni za kawaida, yule ambaye unakuta magonjwa hayaishi, matatizo, shida, mara ajali, mara kuchanganyikiwa, mara nini, hao wana kitu wanacho. Machawi akimwangalia yanaona huyu
anakuelekea huyu, hii familia itapona, hii familia itapenya. Anakuelekea huyu jamaa, kwenye hii familia itakuwa hatari, wanamtafuta. Ninaua mchawi yeyote aliyetafuta mwanao akamate mazao kwa jina la Yesu.
Kwa hiyo unakuta wale watu wanaosaidia familia ndio wanaanza kufa. Mimi sifi, sifi, sifi.